Bwana mkubwa, habari yako? Vipi bwana, mbona umejishikia tama? Vipi kulikoni? Una maswaibu gani rafiki yangu? Mbona afu umekaa kwenye jua kali, umeshika tama? Vipi umefiwa? Ni maana naona una mizigo ya kila design hapa.
Yaani ni heri ufiwe. Ni heri ufiwe
Kuliko
kuliko haya leo nikuta mimi.
Una shida gani kwani bwana mkubwa?
Na matatizo makubwa sana.
Ndio, tueleze sisi hapa ungwana tunaweza tukakusaidia matatizo gani uliokuwa nayo wewe.
Yaani hii 2017 yaani nimepata tabu sana sana, nateseka sana. Unajua kuteseka sana sana. Sasa yani kila siku nasema mkombozi wangu atakuwa nani? Nani atakuwa mkombozi wangu? Nani atakuwa msaidizi wangu? Sielewi, lakini nikasikia kuwa 2018 anakuja atapita. Kwa hiyo nimekaa hapo namsubiria 2018 apite tu anichukue tu niende naye.
Hapa kituo kuna kituo cha basi?
Nimeamua nikastand kwa sababu naomba baba yake kubwa ni hii hapa, atapitia hapa 2018. Kwa hiyo mimi namsubiria hapa hapa ili ni ajue kabisa jinsi gani ninavyoteseka. 2017 nimepata shida sana.
Basi mimi nikutakie kila la heri. Wewe kaa hapo bwana, usubiri huo mwaka 2018 ukufuate.
Na siondoki. Na siku ya tatu sasa niko hapa hapa na siku ya tatu
Siku ya tatu unalala hapa hapa.
Hapa hapa. Sina tabu.
Basi sawa.
Nasubiria 2018.
Sawa basi hamna shida.
2018 yani akipita hapa na imani mwenyewe yani akiniona atafurahi.
Atafurahi na roho.
Kwanza ataniona kwanza mimi mchapakazi. Mimi ni mchapakazi. Najua kujituma.
Sawa sawa.
Lakini 2017 hana huruma. Nimehangaika, nimepigana. Nikikuonyesha mambalanga alikuwa kwenye mwili wangu.
Kwa ajili ya 2017.
2017 lakini hakunionea huruma. Lakini na imani mkombozi wangu ni 2018. Mimi kiukweli naweza nikasema bwana 2017 bye. Bye. Hataweza kuniona tena.
Na 2018.
2018 basi. Kisha bye.
Basi bwana, kila la heri.
Amina bwana, wewe endelea na safari zako bwana mzee.
Sawa sawa.
Haya bwana, mimi nipo hapa.
Haya.